Hata kama ni betri lazima tuigawanye ule mgawanyo wa kuweza kudistribute huko.
Awali umesema mmepeleka kwenye hospitali ya mkoa pale ya rufaa ya mkoa General. Ni maeneo gani mengine ambayo robot huyu amefika na kutoa huduma?
Roboti hajaenda sehemu nyingine kwa sababu amekamilika juzi juzi. Tulifanya tu majaribio hapa Mkonze, watu walikuwa wanapita hapa wananawa, hakuna sehemu nyingine labda ya taasisi au sehemu nyingine tulikopeleka ya nje ya General na hapa hapa Mkonze.
Na imekugharimu kiasi gani mpaka amekamilika, na pengine kama mtu anataka kununua unapanga kuuza kwa bei gani?
Okay, kwenye swala la gharama kuna kitu kinaitwa try and error. Na hasa sisi wabunifu hicho ndio kinachotusumbua. Kinakula gharama sana. Unaweka kifaa kinaungua, unaweka kifaa hakifanyi kazi unayoitaka, unabadilisha, unanunua, unaweka kingine. Kwa hiyo unakuta zile gharama ni ngumu sana kuziidentify, lakini mpaka kinaongea hivi naweza nikakwambia haijafika 200,000. Ya, lakini trial and error inazidi hata 500,000. Kwamba kuna kitu unaweka kinakataa, unabadilisha mfumo. Hicho ndio kinachotugharimu.
Sawa basi, hapa tumezungukwa na watu mtazamaji, ambao wamekuja kujionea hiyo wakati tunazungumza na mbunifu wa kifaa hiki, nami nataka nijaribu kwanza kama alivyokuwa anaonyesha hapa kwamba nione kama mlango hapa geti litafunguka ama namna gani vipi. Na maji hivi yametoka na njia ni kama hivi, geti kizuizi kile kimeruhusu na kimefunga hapa kama ambavyo umeweza kuona, lakini nipate nafasi ya kuzungumza na watu ambao wanatushuhudia kwa kile ambacho kinafanyika hapa. Ni kwa kiasi gani na wao wamevutika na ni kwa kiasi gani na wao wamevutika, ni kwa kiasi gani wamevutika hapa kuja kushuhudia hiki. Majina yako bwana?
Mimi naitwa Hosea Andrea.
Hosea, unauzungumziaje ubunifu wa mwanamkonze mwenzenu akiwa ni katika zile harakati za kuhakikisha jamii inakuwa salama zaidi?
Kwa kweli ni ubunifu mzuri sana, na sisi tunajifunza kutokana na huyu ubunifu. Tuendelee kuwa sisi wananchi hapa Mkonze tupate kujua kuelewa kwamba huu ubunifu unatupiga hasa mpaka ndani ya nyumba, nyumba hadi nyumba. Ukiangalia hivi mtu anaweza akaenda akachukua ndoo yake akajaza maji, watoto wakija wananawa na familia nzima.
Lakini ni kwa kiasi gani wewe binafsi umekuwa ukizingatia yale maagizo yanayotolewa na Wizara ya Afya?
Kwa kweli mazingatio tunazingatia kutokana na ubunifu wa huyu mtu huyu ambao wamemtengeneza hapa, tunamwapo muona hapa. Kwa hiyo nataka tuzingatie sisi wananchi hapa wa Mkonze.
Tunaona hapa nyuma yako kundi la vijana limesimama, wakiwa wamesogeleana sana, kitu ambacho hakishauri kufanya hivi. Unadhani kwa nini watu wamekuwa ni wazito kwenye kupokea haya maelekezo?
Kwa kweli vijana watakao wapate mwelekeo wa kumwangalia huyu jamaa anapofanya, na sisi tufanye hivyo ndani ya maeneo yetu huko ya mitaani huko, mtaa hadi mtaa.
Nikushukuru sana.
Asante.
Na mtazamaji, ninaweza kusema ndo tuna fikia hivi tamati kwa kutoka hapa kwa mazungumzo haya ambayo tumefanya, lakini kabla sijamaliza, kuna mbunifu mwenza na aliyesaidiana na mbunifu mwanzo tuliokuwa tunazungumza naye hapa, pengine naye atatupa neno la ziada zaidi la kutuambia kuhusiana na ubunifu huu. Majina yako nani?
Kwa majina naitwa Meshack Faustini Kajoro, ni mwanafunzi ambaye nimeshahitimu elimu ya chuo kikuu mwaka jana, kitivu cha elimu katika masomo ya fizikia pamoja na chemistry. Katika kutengeneza roboti tumeweka vitu vingine hapa. Kuna macho haya ambayo tumedesign kwa ajili ya kuweza kutrack wale watu ambao unakuta wanapita bila kunawa. Wanapokuwa wamepita bila kunawa, macho hapa yanaweza kumuona, lakini yanapokuwa amemuona, tukienda kwenye kompyuta yetu tunaweza tukamuona mtu ambaye amepita bila kunawa. Kwa mfano.
Naam, kwa ufupi ni kompyuta hapa ambayo tunaenda kuonyeshwa mtazamaji kwa kiasi gani ambavyo inaonyesha kweli yale macho ambayo yamesemwa hapa. Ni picha hiyo, kama taipata vizuri, mpige picha wangu hapo. Inaonyesha hapa mimi niko kwenye macho haya ya roboti hii na nadhani inaweza nikawa inaonekana huko. Kwa hivyo ni namna ambavyo mradi huu ama ubunifu huu wa vijana hawa wametumia fursa kuonyesha kile ambacho kimekuwa kinahamasishwa zaidi, mapambano dhidi ya virusi vya korona, na vijana hawa wametumia fursa hiyo kubwa zaidi. Mtazamaji, ni hamasa inazidi kutolewa na watu mbalimbali, taasisi wakiongozwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwenye mapambano haya ya Virusi vya korona. Endelea kufuata hayo maagizo yanayokuwa yanatolewa, kukaa umbali wa walau mita 1.5 hadi 2 hivi unapozungumza na mtu ambaye yupo karibu na wewe, lakini vile vile kuhakikisha unaepuka misongamano isiyokuwa na lazima, kuwa na kwenye makundi ya watu kama ambavyo mimi na mkalimani wa lugha ya alama hapa ambapo tumepeana nafasi kidogo, Protas Mwalongo. Kwa hivyo ni muhimu sana kuzingatia haya ili kuifanya jamii kuanzia wewe mwenyewe, familia yako na jamii kwa ujumla wake iwe salama na tuepuke maambukizi haya ya virusi vya korona. Tunahitimisha hivyo kutoka hapa Mkonze, nje kidogo ya jiji la Dodoma. Mimi ni Asher Thomas nikishirikiana na mwenzangu mkalimani wa lugha ya alama Protas Mwalongo. Nyuma ya kamera alikuwa ni Silva Mauki, lakini akishirikiana vyema kabisa na Venance Leoni, na msimamizi wa matangazo haya na amekuwa ni Victoria Patrick na ni Silvanus Mauki. Na basi Esero Mafuru, haya ndio tuliojaliwa kuwa nayo kwa mchana huu kutokea hapa Mkonze, pembezoni kidogo mwa jiji la Dodoma.